Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalikuvi wote. Baada ya maswali ya wadau wengi kuhusu mwani, kutokana na mimi kucomment matumizi ya mwani na kwamba nimeamua kufanya utafiti wa matumizi ya zao la mwani muda wa miaka 4 sasa, nikiwa natumia, ninaacha, ninachanganya na baadhi ya vitu ili nije na utafiti ambao umekamilika na kuweza kuleta bidhaa ya mwani kwa walaji, nikiwa nimefanya utafiti kwa kutumia mwili wangu na kupata tafiti za watu wengine. Siku hizi mbili watu wengi sana wamekuja inbox. Nikasema okay, japo bado nakamilisha tafiti yangu kwa kupeleka samples maabara. Kwa mfano, kuchukua mwani uliowekwa kimiminika na kuweka kwenye fridge kwa siku moja una madhara gani? Au kwa kuweka kwenye fridge kwa wiki moja una madhara gani? Au kwa mwezi. Research yangu inaenda mpaka miezi 5. Ili ninapokuambia kwamba product hii istore kwenye refrigerator yenye centigrade fulani, niwe kweli nimekwenda maabara. Kwa hiyo tafiti zangu bado zinaendelea maabara. Lakini kuanzia leo nikaona ngoja nitumie tangawizi kwa kuangalia vitamins ambazo zipo kwenye tangawizi na vitamini ambazo zipo kwenye mwani. Baada ya kuona zile virutubisho, nikaona kuna kitu nitakipata. Kwa hiyo leo asubuhi nimechemsha maji niliyoweka tangawizi mbichi, nikayaacha yapoe, nikachukua mwani robo kijiko nikakoroga kwenye robo ya maji ya baridi. Baada hapo nikachanganya, nikanywa yale maji. Kwa kweli refreshment ya mwili wangu imekuwa ni ajabu sana. Nimeongeza kitu kwenye utafiti wangu. Kwa hiyo ninatamani sasa wewe unayenifuatilia kuhusu matumizi ya mwani, wiki hii twende kwa pamoja, kwa sababu nimepanga niangalie weight yangu halafu niweze kutumia mwani kwa kuchanganya tangawizi pamoja na mwani ili nione ninakwenda kupunguza kilo ngapi katika mwezi mmoja. Sijui kama unanielewa hapo. Lakini wale ambao mliona comments zangu kuhusu ngozi kwamba sasa hivi natumia mwani ule ambao unatumika kwa ajili ya dawa kwa kutia mwani ule ndani ya maji ninayooga. Ni wiki ya pili sasa. Mnaweza mkaona ngozi yangu. Hii ngozi leo nimeona nisiweke makeup yoyote. Mimi ni zaidi ya miaka 50 umri wangu. Lakini ona wiki hii nikifanya test ya kuogea mwani. Hii ni ngozi yangu, sijapaka makeup kabisa. Lakini nywele zilikuwa zinapukutika. Nywele zangu zimeanza kurudi. Lakini kucha, unajua dada tulikuwa tunabandika kucha, zinapata weusi. Kucha zangu zimekuwa nzuri kabisa. Lakini kikubwa ambacho kwa kinanipa changamoto mimi ni kuona, na hata ambao niko nao hapo ofisini wanaweza kushuhudia. Kuna siku nimeshindwa kabisa kusoma ripoti, nilikuwa nimeacha miwani, hasa kwenye numbers. Kama namba 3 inakuwa namba 6 au namba 9. Lakini nimeanza kuona vizuri. Na kwenye macho nilikuwa ninakuwa kama na mchanga hivi unasugua, ile hali ya mchanga imetoka kabisa. Kwa hiyo hii ni sehemu ndogo sana ya mwendelezo wa utafiti wangu, na kwa sababu watu wengi mmekuja inbox, nikasema hapana, jinsi ninavyoenda kumalizia utafiti wangu washirikishe, mwe mnaona kwa macho, na hata results za maabara zitakapokuja pia nitawashirikisha. Lakini kwa wale ambao mnapenda maua, kama mimi napenda sana maua. Hii product ukichukua, mimi maua yangu hapa ni ofisini, Maua yangu napenda kuweka mwani. Naweka mwani, nayaweka mwani. Yanasaidia sana hii greenish ya mwani, na yana store unyevunyevu ambao haukufanyi wewe unamwagia maua yako mara kwa mara.